Close. It's going to be Kita at the end. It's Japan that gets through for fifth.
Mkenya Meagan Irungu ametwaa dhahabu katika kitengo cha wanawake kwenye mashindano ya Afrika ya kuogelea, kuendesha baiskeli na ukimbiaji yaliyoandaliwa kwenye kaunti ya Kilifi. Irungu alitumia muda wa saa 1 dakika 13 na sekunde 22 kuwabwaga Saleha wa Algeria na Jano wa Namibia. Kwa upande wa wanaume, Hamdi Mohamed Aziz wa Tunisia alishinda kwa dakika 59 na sekunde 14 huku Mkenya Mohamed Abdul Aziz akimaliza wa saba.
The swim was tough. I guess because I raced yesterday, it was just a bit hard. Closing the gap on the cycle, that actually came as a surprise to me. I didn't think I'd be able to do that, but I managed to, and I just decided to maintain it.
It was good, wonderful experience in Kenya here. It was good weather, especially for a race like this. I find my comfortable zone on this race, and it was all good.
Mashindano yamekuwa mazuri tangu jana. Nimeona timu ya Kenya ikinawiri, manake tumeweza kupata medali ile hapo awali tulikuwa tunawezwa na watu wa kutoka nje. Hii inaonyesha kuwa triathlon inakuwa katika Kenya, tukijua kwamba sisi hatuna hizo facilities zile wako nazo. Sasa ni kuonyesha kuwa wanariadha wetu wanajikakamua, yani kuwashinda na kuwaonyesha kuwa hata sisi tunaweza kuwa katika hiyo ngazi ya juu, sababu ni michezo sana ilikuwa haijazoeleka hapa Kenya.